Klabu ya Ngome FC jana iliitaka klabu ya Simba kuwaomba radhi na kukanusha vikali taarifa wanaosambaza kuwa wamewafunga goli 6-0 katika mchezo wa kirafiki. Kutokana na sakata hili, Privadinho amewachana Simba na akawakumbusha ile kauli ya Gamondi kwamba anatafuta mechi ya kirafiki na timu yoyote na yupo tayari kuifata timu hiyo. Privadinho katika ukurasa wake ameandika hivi: tulisema Gamondi ametangaza kuwa kama kuna mtu anaomba mechi za kirafiki aseme tutamfata hata alipo, hata kama ni Bunju tunakuja, mngetuambia tuje wala yasingetokea haya. Yani anamaanisha haya ya Simba kulaumiwa kwamba wamecheza mechi ya kirafiki lakini Simba wamedanganya. Ngome FC wamewakana Simba kwa taarifa. Simba awali walisema kwamba wamecheza mechi ya kirafiki na wameibuka na ushindi wa magoli 6, magoli hayo yakifungwa na Kapombe, Kramo, Baleke, Onana na Chilunda, na kikosi chao ambacho kimeanza ni Lakredi, Kapombe, Zimbwe Junior, Kazi, Chemaloni, Ngome, Kanuti, Mikisoni, Onana, Kramo pamoja na Firi. Lakini baadaye Ngome FC wakakanusha kwa taarifa hii kwa umma. Ngome FC tunakemea vikali taarifa ya upotoshaji inayosambazwa kwenye mitandao ya kijamii na Simba kuhusu klabu yetu ya Ngome FC. Taarifa hiyo inasomeka kama ifuatavyo: leo asubuhi tumecheza mchezo wa kirafiki na Ngome FC na kuibuka na ushindi wa goli 6-0. Taarifa hiyo sio kweli. Kufanya hivyo ni kuzua taharuki na kushusha image ya klabu yetu ambayo tunapambana usiku na mchana kwa hali na mali kuikuza. Hivyo tunaitaka klabu ya Simba kukanusha taarifa hizo, kufuta haraka kwenye mitandao yao ya kijamii taarifa hiyo ya uongo si zaidi ya masaa 24. Simba ni klabu kubwa katika nchi yetu, tunaheshimu sana, hivyo haipaswi kuvuka mipaka yao. Asante. Imetolewa na idara ya mawasiliano Ngome FC jana tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2023. Privadinho, mkuu wa kitengo cha digito Yanga, anasema haya yote yasingetokea kama Simba wangekuja kuomba mechi ya kirafiki na Yanga. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.